Nakukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani, nami Philip Cyprian, na moja kwa moja basi tuanze taarifa zetu za Mshike Mshike, ambapo shirikisho la soka duniani FIFA limeahidi kuitazama Zanzibar kwa jicho la tatu ili kuisaidia kuondokana na kiu ya muda mrefu ya kutaka kutambulika kama nchi mwanachama wa CAF na baadaye FIFA. Kauli hiyo imetolewa na Rais wa FIFA Gianni Infantino wakati wa majadiliano ya siri baina ya serikali na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi visiwani Zanzibar. Timzo Karugila anakuja na maelezo zaidi.
Baada ya ujio wa rais wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA Infantino, ambaye aliambatana na rais wa CAF Ahmad katika kongamano la siku moja iliyofanyika hapa nchini, Watanzania na wapenzi wa soka wangehitaji kujua ni nini hasa Watanzania tutakachonufaika nacho. Pamoja na shauku hiyo ya Watanzania ya kutaka kujua japo kwa uchache yale yaliyojadiliwa katika kikao hicho cha siri, lakini nia ya kila mmoja ni kufahamu Tanzania itanufaika na nini na ujio wa Rais Infantino pamoja na Ahmad wa CAF.
Kukanyaga ardhi ya Tanzania kwa viongozi wa FIFA na CAF kwa Mheshimiwa Rais kunaashiria mwanzo mpya wa soka nchini.
Moja ya jambo kubwa lenye faraja ni kuona mwanga mpya unaonekana kwenye soka la Zanzibar, hasa baada ya jitihada za muda mrefu zilizofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kugonga mwamba. Taarifa ya kina inayowasilishwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa viongozi hao wakuu wa soka ulimwenguni inaashiria kuwa FIFA na CAF wamejiridhisha na changamoto za awali zinazohusisha na migogoro ya kisheria na kidiplomasia.
Associate membership ya Zanzibar kwa CAF haijaondolewa. Kwa hiyo wanafaidi ile faida zote ambazo wanapata wengine nao wanapata, kasoro hawapigi kura. Wamesema wataangalia zaidi ya hilo maeneo mengine ya kuisaidia Zanzibar.
Kuondoka kwa rais wa FIFA na CAF kunaifanya Tanzania ingie katika maandalizi ya kina ya mwisho ya fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo yatafanyika mwakani 2019. Jiji la Dar es Salaam rasmi limepewa baraka za kuwa jiji pekee litakalohodhi mashindano hayo.
Uamuzi huo kwa kweli utatupunguzia sana mzigo wa gharama na muda, na tutaitendea haki fursa hiyo.
Maandalizi ya Tanzania yanachagizwa na taarifa njema kutoka FIFA ya kuwa kuna ongezeko la fedha za miradi ya maendeleo kwenda kwa nchi wanachama wake kutoka dola za Kimarekani 250,000 kwa mwaka, lakini sasa watapata dola milioni 1,250,000 ambazo ni zaidi ya bilioni 2.79 za Kitanzania. Hofu inaibuka baada ya Tanzania kusitishwa fedha hizo kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni mgogoro wa ndani uliohusishwa masuala ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Lakini hapa rais wa TFF Wallace Karia anawatoa hofu wa Tanzania.
Bahati nzuri ametuhakikishia rais wa FIFA kwamba kwa kesi yetu sisi zile hela hazikuja huku, lakini ziko salama kule Zurich. Hatukuanza kupata hela toka mwaka 2015, haikuanza leo. 2016, 2017 na 2018 ndio mwaka wa mwisho wa huo mradi. Kwa hiyo hela zetu ziko kule.
Tumezungumza na baadhi ya wahariri wa michezo kutoka vyombo mbalimbali hapa nchini kupata maoni yao kuhusiana na ujio wa FIFA na kile kilichoafikiwa na kilichoelezwa katika mkutano huo chini ya Waziri Mwakyembe.
Tanzania, moja ya kitu ambacho ni kibovu na kinapigiwa vita sana ni viwanja. Ilikuwa ni ajabu kama wale watu wa FIFA watakuja hapa alafu mkatakiwa muombe kitu mkaacha kuomba kuhusiana na viwanja. Kwa hiyo ni jambo zuri na hiyo ni faida mojawapo ya ujio wa watu wa FIFA hapa nchini. Ushauri wangu mimi kwa TFF na serikali, walikuwa wanaweza sasa kuangalia jinsi ya kutengeneza viwanja vipya. Yaani hata kama gharama zitazidi kidogo, basi serikali wanaweza wakakava ile space na TFF wakakava ile space, vikatengenezwa viwanja vipya tukachana na vile ambavyo tumevizoea.
Unapoandaa mashindano kama ya CAF unahitaji miundombinu iliyokamilika, kwa maana kwamba licha ya kuwa na viwanja vizuri unahitaji kuwa na hoteli za kisasa, unahitaji kuwa na hospitali ambazo zinaweza kutoa huduma kwa timu washiriki na delegation ya viongozi wao. Kwa hiyo ukiangalia kwa situation ya sasa hivi hapa Tanzania, kwa kweli Dar es Salaam imekamilika, na hiyo tunaona uwezekano mkubwa sasa wa nchi yetu kuandaa kwa mafanikio Mashindano hayo ya vijana ya under 17 mwakani.
Katika programu za vijana. Sasa bila viwanja hamna kitu. Kijana ukimpeleka katika viwanja vilivyo bora vizuri, wanapata training. Kama unakumbuka miaka iliyopita hapa FIFA walileta msaada wa kuwafundisha makocha ambao wa timu ndogo, youth, timu za vijana. Matokeo yake sasa wale walimu waliofundishwa wale mafunzo kutoka FIFA, kozi ya vijana, kufundisha vijana, makocha wote wamekwenda kufundisha timu za ligi kuu. Umeelewa? Hawataki tena timu za chini hizi. Maana yake nini? Maana yake kulikuwa na udhaifu hapo. Umeelewa?
Tugeukie kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo hivi sasa kuna mchezo unaendelea katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. KMC watoto wa Kinondoni wanacheza dhidi ya Azam FC kama ambavyo unaweza kushuhudia, mabingwa wa soka wa Afrika Mashariki na Kati. Mchezo huo upo mbashara kupitia Azam Sports 2 channel nambari 106, na kwa matokeo kama unaweza kushuhudia mpaka sasa hivi ni dakika ya 81, bado dakika 9 tu, Azam ikiwa inaongoza kwa magoli 3-1, na hivyo basi kuanza kujihakikishia kuelekea katika hatua ya robo finali mara baada ya Njombe Mji kutinga katika hatua hiyo. Hali kadhalika timu ya Singida United ambayo imecheza jioni ya leo nayo kutinga, na pia timu ya Azam kama matokeo yatabaki hivyo mpaka kufikia dakika 90. Tutoke huko tuelekee katika mchezo mwingine wa Singida United wa FA ambapo Kenneth Juma na Tafadzwa Kutinyu wamebeba Singida United hadi robo finali ya Azam Sports Federation Cup baada ya kuisaidia timu yao kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Na haya ndiyo magoli yaliyowapa ushindi Singida United.
Nyorosha Kigi Makasi, bado haijakuwa na tija yoyote. Mipira ya kona hii, Kigi Makasi ameingiza tena ndani. Kenneth Wilson Juma, Kenneth Wilson Juma, Singida simama nishuke. Kenneth Wilson Juma anaiweka mbele Singida United. Cheza na kichwa nyuma nyuma, Lubinda, Lubinda, nafasi nyingine kwa Singida kutengeneza bao. Tafadzwa Kutinyu, Kutinyu, simama tena Singida. Tafadzwa Kutinyu anaandika bao la pili kwa wana wa Alizeti Singida United.
Raundi hii ya 4 kesho itaendelea tena ambapo kutakuwa na mechi tatu tofauti katika viwanja tofauti. Mabingwa watetezi wa VPL Yanga watakuwa mjini Songea kucheza dhidi ya wenyeji wao Majimaji FC. JKT Tanzania wataialika Ndanda FC ya Mtwara kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, wakati Buserere ya Geita ikipapatuana na Mtibwa Sugar kunako katika dimba la Nyamagana jijini Mwanza, huo mchezo ukianza mapema saa 8 kwa saa za Afrika Mashariki. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wamefanya mazoezi katika uwanja wa Majimaji mjini Songea mara tu baada ya kuwasili wakitokea jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kwa mchezo wao wa kesho, hiyo ikiwa ni mchezo huo dhidi ya Majimaji. Na haya ndiyo maandalizi yao, ambapo unaweza ukashuhudia Yanga wakifanya maandalizi katika uwanja wa Majimaji. Tutoke huko tuelekee katika taarifa nyingine ambapo nayo Ndanda FC ya Mtwara imetamba kuifahamu fika JKT Tanzania pamoja na mbinu wanazozitumia uwanjani, lakini kwa upande wa maafande hao wameonyesha kitu kikubwa ya kutaka matokeo mbele ya Ndanda FC.
Mkuu Bakari Shime yeye alipomaliza ligi daraja la kwanza, moja kwa moja timu ya JKT Tanzania tuliingia kambini, kwani tulikuwa tuna wajibu wa kuweka timu yetu katika mazingira mazuri, kwani tulijua kwamba bado tuna mashindano mengine ya kombe la Azam FA Cup. Mazingira ya mchezo ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili kwanza, lakini sisi JKT Tanzania ni muhimu zaidi.
JKT Ruvu ni timu ambayo sio ngeni katika ligi ya Tanzania, sababu ilikuwa Premier League misimu mingi na mwaka jana ilishuka. Mimi naamini kabisa wana kikosi imara, lakini pamoja kwa na imara wao, sisi tumejiandaa kwa kupata matokeo, sababu sisi ni timu ya Premier League na wao wamekuja kwenye Premier League, tunawajua, tunawafahamu. Kwanza kuna kitu ambacho watu wengi hawafahamu kwamba timu za jeshi mara nyingi zikishuka daraja zinashuka na wachezaji wao, kwa sababu wengi ni waajiriwa wa jeshi. Mimi naamini timu yao haijabadilika, na sisi tumecheza nao misimu iliyopita, naamini ushindani utakuwepo, kitu tutapata matokeo.
Twende mapumziko, tutarejea tena kwa ajili ya taarifa nyinginezo za MSHIKEMSHIKE.
Twende katika mchezo wa ngumi ambapo serikali kupitia Baraza la Michezo la Tanzania BMT limefuta uchaguzi wa shirikisho la ngumi za ridhaa hapa nchini BFT na kuvunja uongozi uliokuwepo madarakani na kuunda kamati maalum ya watu 6 ambayo itafanya kazi kwa muda wa miezi 3. Allen Silveri kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Mohamed Kiganja amesema amelazimika kuvunja shirikisho hilo kwa kuwa limekuwa likifanya kazi bila katiba na kusababisha migogoro ya mara kwa mara ndani ya shirikisho hilo. Hata hivyo, Mohamed Kiganja ameagiza kamati hiyo ya watu 6 kuhakikisha inarekebisha katiba na kuitisha mkutano mkuu wa uchaguzi pamoja na kuratibu shughuli zote ambazo zilitakiwa kufanywa na BFT.
Mwenyekiti wa kamati, serikali inakuagiza na ikiwezekana hata leo unaweza ukasema unachotaka, kwa sababu nikishamaliza hapa mimi naondoka na kuachia wewe na wajumbe wako na kamati zako kwamba tumekukabidhi hili jukumu, lakini tuone katiba na tuone ikiandikwa. Kuona ikiandikwa maanake ofisi yangu iko wazi. Mimi siwezi kuja kila wakati nawatafuta. Ile ni ofisi, mimi na vijana ambao wako kwenye ofisi. Kwa hiyo maana yake wewe unaamua bwana, leo tuna kurasa 2 tayari, naomba mpitie mtusaidie. Na kwa bahati nzuri ofisi yangu ina msajili. Maana yake kama una tatizo la kiusajili, njoo ofisini kwangu, utampata msajili atakusaidia na nitamuelekeza msajili akae na nyinyi sambamba kuhakikisha katiba inatoka. Naomba hiyo kazi uipokee.
Mwenyekiti mteule wa kamati hiyo Ruta Lwakatare anahakikishia serikali kuwa atatekeleza vyema maagizo hayo ili kujenga shirikisho imara na lenye tija katika taifa hili.
Nimepokea rasmi na nikuahidi tu na niwaahidi tu kwamba maagizo haya ambayo tumepewa tutayafanyia kazi na tutahakikisha kwamba kila agizo ambalo liko ambalo litakuwa linahitajika msaada kutoka kwenu, linahitajika msaada kutoka serikalini na baraza, tutashirikiana na baraza bega kwa bega, tutashirikiana na wadau bega kwa bega.
Baadhi ya wajumbe walioshiriki katika mkutano huo wametumia nafasi hiyo kuipongeza serikali kwa kuchukua hatua hiyo.
Katiba ilikuwepo lakini ilikuwa na mapungufu. Lakini tumshukuru sana katibu mkuu wa BFT kwa kuliona kwamba ni lazima turekebishe, tusifanye uchaguzi mpaka katiba iwe ni imekamilika, kwa sababu bila katiba, katiba ni dira, katiba ndio mwongozo wa kufanya shughuli za ngumi.
Baraza la Michezo limeona kwamba hapa ngumi zinakwenda lakini haziendi kwa inavyotakiwa, ndio maana wameamua kufanya mabadiliko haya. Mimi nawapongeza.
Hivi karibuni shirikisho la mchezo wa ngumi za riadha Tanzania limekuwa likikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo migogoro ya kiutendaji, hali ambayo imekuwa ikichangia kuzorotesha mchezo huo. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Jumuiya ya michezo Olympic maalum nchini Rwanda imefungua rasmi mashindano ya ligi ya watoto walemavu wa akili na kitaifa. Michezo hiyo imefanyika katika uwanja wa Ruyenzi wilayani Kamonyi katika jimbo la Kusini na itaendelea katika wilaya nyingine 23. Christopher Karenzi kutoka Rwanda na taarifa zaidi.
Michezo hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Michezo na Utamaduni, Wizara ya Elimu, viongozi wa wilaya, viongozi wa kijeshi na polisi ya taifa na makocha. Rais wa Special Olympics Rwanda, Mchungaji Deus Sangwa, akiongea na MSHIKEMSHIKE viwanjani, alikuwa na haya ya kusema kuhusu michezo ya walemavu with and without intellectual disabilities hapa nchini.
Special Olympics ipo kwa ajili ya kujaribu kuhimiza na kusisitiza kwamba asiwepo mchezaji ambaye atashindwa kuonekana akicheza, kwa sababu wote imeonekana kwamba wana talents ambazo zinatuonyesha kwamba wana uwezo wa kucheza.
Mugabo Prince ni nahodha wa timu ya Kamonyi.
Nabyitwayemo neza cyane.
Leo nimecheza vizuri sana. Kawaida nacheza langoni. Nimezaliwa hivi, napendelea kucheza soka. Nikiendelea hivi naweza kufika mbali. Naomba watoto walemavu wawe wanashiriki michezo kama hii.
Mfite ubumuga nk'iyi ngiyi.
Mkurugenzi wa michezo katika Wizara ya Michezo na Utamaduni, Bugingo Emmanuel, akiongea na MSHIKEMSHIKE amesema kwamba watoto walemavu wanaweza.
Aba bana bafite ubumuga bwo mu mutwe nabo ni abantu, Kandi siporo
Watoto wenye ulemavu wao pia ni watu. Michezo huleta furaha na hutoa matumaini kwa mtu anayeweza. Kwa walemavu kama hawa wanajisikia kuwa si wapweke katika jumuiya, kwani tunaunga mkono kila aina ya michezo.
kugira ngo twifatanye n'iki cyiciro kuko dushyigikira.
Viongozi wametoa medali kwa wachezaji walioshiriki ligi ya soka na riadha. Ligi kuu ya walemavu itafikia kilele chake mwezi Juni 2018 katika uwanja wa Taifa Amahoro mjini Kigali. Christopher Karenzi, Azam Sports, Kigali.
Taarifa kwamba mchezo wa kombe la Azam Sports Federation umemalizika ambapo timu ya KMC imepata goli moja na Azam magoli yale matatu, na hivyo basi timu ya Azam FC kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Hatua ya nane bora ya ligi ya soka ya wanawake Tanzania bara itazinduliwa rasmi hapo kesho katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kigoma, Omari Ngindi, anasema kila kitu kimekamilika. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe ndiye mgeni rasmi. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Ni katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, ikiwa ni maandalizi ya pitch kuelekea katika mpambano mkubwa wa ligi kuu soka wanawake hapo kesho, ikiwa ni uzinduzi wa raundi ya pili, ambapo Waziri Harrison Mwakyembe atakuwa hapa kwenye uzinduzi. Na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kigoma KFA kwa maana ya katibu wake Omar Gindi wamezungumzia maandalizi haya.
Tumezungumza na mwenyekiti wa kamati ya ufundi, kesho atakuja kuweka alama, kwa maana wataonesha 18 iko wapi, 6 iko wapi, 45 iko wapi.
Nafikiri mechi ya kesho ni mechi nzuri. Sisi kama Simba tumejipanga kwa ajili ya kuchukua pointi 3 muhimu. Kigoma ni timu ambayo tunaheshimu kwa sababu kwamba katika hatua za mwanzo kwenye kundi lao walichukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza. Kwa hiyo tumeingia kwa ajili ya kupambana.
Ndio mechi yetu ya kwanza na mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo tumejiandaa vyema kwa ajili ya mechi hii.
Nyuma yangu naona ni Sisters FC. Wao wako moja ya beach hapa Kigoma, wana relax kabisa kungoja mpambano huo wa kesho kwa maana dakika 90.
Kwanza tunatamani hata mechi ingekuwa leo yani, kwa sababu tumejiandaa vizuri yani, naamini kesho tutafanya kitu ambacho yani hatutowaangusha watu wa Kigoma.
Sababu hii timu mimi nimeiandaa muda mrefu, na ukizingatia hatua ya kwanza ambayo tulikwenda katika makundi kule Arusha, sisi tuliongoza kundi kwa kushinda michezo karibu takriban yote. Kwa hiyo tulikuja na tulikuwa hatujafungwa hata mchezo mmoja. Kwa hiyo tumekuja tukiwa tunajiamini, hatuna wasiwasi na katika raundi hii.
Mapungufu yalijitokeza kwenye mashindano kituo cha Dar es Salaam na kituo cha Arusha, yote yameainishwa na yote yanarekebishwa. Ni matumaini yetu kwenye ligi hii ya nane bora, kwa sababu itakuwa ni home and away, kila kitu kitakwenda sawa. Tumefanya mashindano yawe bure bure ili watoto, watu wazima na wale wote wenye familia mpira wa miguu na ambao wanataka kuingia kwenye familia mpira wa miguu waje kesho wajionee.
Mechi itakuwa ni kubwa na ni kali mno, hususan kwa timu zote mbili, na ninaamini kwa sababu tuko uwanja wa nyumbani na unazinduliwa nyumbani, mpambano utakuwa mkali na naamini tutawashinda Simba tu. Wao tusishike na jina kubwa Simba nini, na ninawapongeza TFF pamoja na waziri Mr. Mwakyembe. Ni jambo zuri sana na imerudisha heshima ya mkoa wa Kigoma tangu zilipokuwa enzi huko nyuma.
Ni Kigoma na enzi enzi ambapo kumepotea kabisa, hakuna mchezo wa mpira wa miguu. Lakini hata hivyo leo hii kulikuwa na mchezo mmoja tu wa ligi hiyo ya wanawake. Panama FC ya Iringa imelazimishwa sare ya kufungana goli 1-1 na Evergreen ya Dar es Salaam. Zura Zueri anakuja na taarifa zaidi.
Evergreen ndo walikuwa wa kwanza kupata goli katika dakika ya 50 kupitia kwa mchezaji wao Christina Daudi, ambapo baada ya goli hilo Panama walitulia mchezoni, ambapo dakika ya 92 Shufaa Isa akaisawazishia timu yake. Hapa makocha wa timu zote mbili wakazungumzia hali ya mchezo ilivyokuwa.
Tumepata suluhu pointi moja, lakini nashukuru kutokana tumekuja Iringa, hali ya hewa imetukosti, baridi imetukosti, ni hewa nzito kwa wachezaji wangu wakuwa kwenye hali nzuri, hatuwezi kukabiliana na baridi ya Iringa. Kwa ujumla waamuzi hawakuwa fair kusema ule kweli, nadhani hata nyewe mmeona waamuzi hawakuwa fair. Kwa sababu gani? Haiwezekani mchezaji upo nyuma, umeelewa, faulo inatokea faulo isiyokuwa ya kihalali.
Mtu anapokuja mikoani analalamikia kwamba timu zinabebwa wakati uwezo nao hawana, kwa sababu wao wana wachezaji mpaka timu ya taifa. Mimi sina hata mchezaji mmoja timu ya taifa, lakini timu imefanya vizuri. Bado tunahitaji kuongeza nguvu ya mazoezi, na naomba wananchi wa Iringa waisapoti timu ili ifanye vizuri, kwa sababu ina watoto ambao wanaonekana wana talent ya mpira.
Hadi kipenga cha mwisho kinalia, matokeo yalikuwa ni goli 1-1, hivyo kuwafanya kugawana alama moja kila timu. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Na basi kwa nukta hiyo tunafika tamati, lakini nikujuze tu kwamba kesho michezo mingine mitatu itachezwa ya Azam Sports Federation, ambapo tutaanza moja kwa moja kuanzia milango ya saa 7 mchana, kwani tuna mchezo wa saa 8 kati ya Buserere itacheza na Mtibwa, mchezo wa mapema sana hiyo kesho, na JKT watacheza na Ndanda FC saa 1 jioni. Lakini mchezo mwingine ambao unavutwa hisia kutoka pale Songea ni kati ya wenyeji Majimaji wanacheza na Yanga. Kwa sasa basi sina mengi, nikukaribishe tena kesho katika michuano.